Que le Seigneur soit remercié pour le privilège que nous avons,
Bwana ashukuriwe kwa ajili ya heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa tena hapa,
mais grande responsabilité y est liée.
lakini kila mara kuna usimamizi inayoambatanishwa na hiyo.
Celui qui proclame la parole de Dieu
Mtu ambaye anayetangaza neno la Mungu katika wakati huu
doit être conscient
anapaswa kutambua
de ce dont il aura à répondre ce jour-là.
yale ambayo atakayojibu katika siku ile.
Dans les âges passés,
Katika vizazi vilivyopita kulikuwa mambo mengi ambayo ilikuwa haijulikani,
il y avait de l'ignorance. Mais Dieu, dans sa grâce, de la clarté.
lakini Mungu ndani ya neema yake alitoa nuru.
Malheur aux hommes
Sasa ole kwa watu
qui introduisent
ambao wanaoingiza katika nuru hii ya kiungu
quelque chose
kitu fulani
qui ramène tout à l'état antérieur,
ambayo inaweza kurudisha mambo yote katika hali ya zamani, ikiwa kama vile Mungu hakuzungumza.
n'avait parlé. Il ne s'agit pas seulement de parler de ce que Dieu
Ni kusema sasa haihusu tu kuweza kuzungumza yale ambayo Mungu aliyofunua,
révélé. Comme l'a déjà souligné frère,
lakini kama vile ndugu Rusi amekwisha kuionyesha,
le comprendre, révélé par l'Esprit.
kuielewa na kufunuliwa nayo na Roho Mtakatifu,
Que nous serions tous enseignés par Dieu,
ili sisi sote tuwe tumefundishwa na Mungu na Bwana yeye mwenyewe
que le Seigneur ainsi à ses droits.
aweze kufikia lengo zake.
Nous allons lire tout à l'heure
Hapa sasa tutaweza kusoma
du livre des
maneno fulani ya kitabu cha Mihuri,
Mais seulement pour ajouter à ce qui a été lu en introduction, deux passages
lakini tu kuweza kuongezea kuhusu yale ambayo iliweza kusomewa kwa mwanzo, andiko mbili za Agano Jipya.
du Nouveau Testament. Il est écrit au verset 20 de Matthieu 10, Matthieu 10,
Inaandikwa katika mstari wa 20 ya Mathayo 10,
ce n'est pas vous qui
Mathayo 10 mstari wa 20.
parlez,
Maana si ninyi mnaosema, lakini Roho ya Baba yenu
l'Esprit de votre Père parle,
inayosema ndani yenu, inayosema ndani yenu.
qui parle en vous. Et de Matthieu 13,
Na kisha tena katika Mathayo sura 13
verset 16,
mstari wa 16
peut-être verset 17
akose mstari wa 17 pia.
aussi. Matthieu 13, verset 16. Mais vous bénis, parce qu'ils vos oreilles, parce qu'elles entendent.
Mathayo 13 mstari wa 16. Lakini heri macho yenu kwa sababu yanaona, na masikio yenu kwa sababu yanasikia.
Je vous le dis en vérité, beaucoup de prophètes
Mstari wa 17. Kwa maana kweli ninawaambia ninyi, manabii wengi na watu wenye haki walitamani kuona maneno ninyi munayo yaona,
désiré ardemment voir ce que vous voyez et ne l'ont pas vu,
nao hawakuyaona,
et auraient voulu entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu,
na kusikia maneno munayo yasikia, nao hawakuyasikia,
et ne l'ont pas entendu.
nao hawakuyasikia.
Nous l'avons souvent souligné,
Tumekwisha kuionyesha mara nyingi,
il y a deux générations particulières dans l'histoire du salut.
kuna vizazi mbili vya kipekee katika habari ya wokovu.
L'une a vécu à l'époque de la
Moja ya kizazi hicho iliishi katika wakati wa kurudi kwa kuja kwa Bwana kwa kwanza,
venue, l'autre vit maintenant avant la seconde venue.
na sasa kizazi kingine kinaishi sasa mbele ya kuja kwa pili kwa Bwana.
Ces deux périodes
Hiyo nyakati mbili ni nyakati zilizo za muhimu sana.
les plus importantes. Ceux qui, autrefois, lors de la première venue du Seigneur,
Wale ambao kwa mara ya kwanza wakati wa kuja kwa kwanza kwa Bwana
l'heure et le moment de la visitation divine,
hawakuweza kutambua saha na muda wa kutembelewa kwa kiungu,
qui sont passés à côté de ce que Dieu avait prévu autrefois dans sa parole.
na wakapita pembeni ya yale ambayo Mungu aliyokuwa ametayarisha kwa wakati huo ndani ya neno lake.
Ceux-là ont vu le Seigneur.
Wale waliona Bwana.
Donc pour eux, le Seigneur était venu en vain.
Nikusema kwa ajili yao Bwana alikuja kwao kwa bure.
Toute la de la venue du Seigneur ne servait donc à rien si
Kungojea kote kwa kuja kwa Bwana haingekuwa na faida kama hawangeweza kumtambua.
il ne le reconnaissait pas.
wakati alipokuja kuweza kuwaletea wokovu, na iko hivyo hivyo mpaka leo.
Aujourd'hui, si nous ne reconnaissons pas
Kama hatuwezi kutambua saa ya kutembelewa ya kiungu,
et si nous ne nous laissons pas
na kama hatuwezi kujiacha tuingizwe katika mpango wa Mungu,
alors tout s'est passé.
Ni kusema sasa mambo yote itakuwa imefanyika kwa ajili, itakuwa imefanyika kwa bure kwa ajili yetu, na itapokuwa haipashi kuwa hivyo,
Le cas. Tout ce que Dieu
kwa maana yote ambayo Mungu anayofanya anaifanya kwa ajili ya wema wetu,
fait pour le bien,
kwa ajili ya wema wa taifa lake, kwa ajili ya wema wa kanisa lake, na kwa sababu ya kanisa lake.
le bien de son Église, Soir également,
Na tuliweza kutambua jana jioni pia ya kwa kiwango gani Mungu alivyozungumza kwa makini sana na kwa hatari sana, na kwamba neno lake wakati linapotimilika
s'accomplit, peut toucher l'un
linaweza kugusa mmoja na mwingine. Katika kitabu cha Mihuri
lu à partir de la
tulisoma kwanza kwa ukarasa wa 324.
Je voudrais m'y arrêter.
Ningetaka niweze kusimamia hapo kwa muda mfupi leo.
Nous n'avons pas lu le passage biblique
Hatukusoma andiko ya Biblia ya Wafalme wa Kwanza sura 12,
1 Roi Je ne veux pas lire.
na sitaki kuisoma.
Je ne veux lire que ce verset. Vous pouvez
Ninataka tu kusoma shahidi hii, mnaweza kuisoma baadaye. Iko hapa kwenye ukarasa
à la page 329
wa 329, 229. Nasoma Wafalme wa Kwanza sura 12 mstari wa 28.
Après s'être consulté, le roi fit faire deux images de
Kwa sababu hii mfalme alifanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili za dhahabu, akawaambia watu nini,
Voici votre Dieu
akawambia ni vigumu kwa ninyi kupanda kwenda Yerusalema. Yerusalema, tazameni miungu yenu ambayo iliwatoa ninyi kutoka nchi ya Misri.
Expliqué hier ou fait référence
Tuliweza kueleza jana au kuweza kulinganisha hiyo kama vile ndugu Branham alivyoionyesha ya kwamba makabila mawili ambazo ziliweza kuabudu sanamu, ni kusema Dani na Efraimu,
n'ont plus été mentionnés.
hazikuweza kutamkwa tena katika Ufunuo sura 7.
Ils ont transgressé un commandement direct.
Walikuwa wamevunja amri ya hapo hapo ya Mungu.
N'a besoin de blasphémer Dieu.
Hakuna mtu anayeruhusiwa kutukana Mungu waziwazi,
Il suffit de passer à côté de ce qu'il
lakini inaomba tu kuweza kupita pembeni ya yale anayosema bila kuitii, na mtu huyo anayefanya hivyo
observé. Devra emporter la faute.
ataweza kuchukua malipo ya hiyo.
Testament,
Ndani ya Agano Jipya
et ce n'est pas dans les évangiles.
na si katika mainjili au katika mabarua, na si katika mabarua, lakini katika kitabu cha mwisho muna onyo iliyo ya makini sana.
Dernier livre de la Bible. Celui qui ne prend pas cet avertissement
Na mtu ambaye hawezi kushika onyo au arifa hii kwa moyo wake, siku moja ataweza naye kuchukua malipo ya hiyo.
porter la faute, fait des paroles en l'air.
Na si kwamba Mungu anatowaka maneno katika anga au kama ya bure. Wakati anapozungumza hapa, na hapa ni Bwana yeye mwenyewe anayezungumza hapa, na anasema katika Ufunuo sura 22 kwenye mstari wa 18.
Apocalypse 22, verset 18.
Ufunuo 22 mstari wa 18.
À quiconque entend
Ninashuhudia kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki,
les paroles quelqu'un y ajoute,
mtu yeyote akiongeza,
Dieu le frappera des
Mungu atamwongezea mapigo haya yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Verset 19.
Mstari wa 19.
Et si quelqu'un retranche quelque chose des
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Dieu lui ôtera
Mungu atamwondolea sehemu yake katika kitabu cha uzima na katika ule mji mtakatifu.
écrit dans ce
Ndizo habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Cet avertissement à la fin
Onyo hii inapewa kwa mwisho wa Ufunuo.
l'Apocalypse. Au cours des presque 2000 ans,
Katika miaka karibu 2000 ya habari ya kanisa,
il n'y a eu personne à qui les
hakuna mtu ambaye siri za Mungu ziliweza kufunuliwa kwake.
Il n'y a pas eu de docteur,
Hakuwahi kuwa hata mwalimu wa mashirika za kidhehebu.
personne
Hakukuwa hata mtu mmoja aliyehubiri au kuandika kuhusu mambo haya.
À l'époque moderne, certains ont laissé libre
Kwa wakati wa mbele watu waliweza kuacha mawazo yao wenyewe kuweza kuondoka,
Dieu seul,
lakini hiyo hakuweza kuwa na faida. Pamoja na Mungu peke yake, yale inayokubalika kwake ni yale inayotoka kwake, na si kwamba tuweze kuwazia au tuweze kupokea wazo fulani ya kuweza kutafsiri, lakini tu yale ambayo inayotoka kwake peke yake,
car c'est là que réside le
kwa maana hapo ndipo kunakuwa siri.
Ce qui vient de Dieu
Yote inayotoka kwa Mungu inarudisha siku zote kwa Mungu.
Tout ce qui vient de Dieu
Mambo yote inayotoka kwa Mungu inatufungua kutoka watu na inatufunga kwa Mungu yeye mwenyewe,
nous rend dépendants de Dieu.
inatufanya kuwa watu wanaotegemea Mungu.
Des hommes
Na sasa yote inayotoka kwa wanadamu au kwa watu inatufanya kuwa wa kutegemea wanadamu kwa kiwango ambayo tunaweza kuwazia kwamba kose wema wetu, ya kwamba heri yetu inaweza kutokea pia kwa wanadamu, na ni hiyo ndiyo inaweza kutambua
pensons finalement l'on remarque dans communauté religieuse universelle
katika shirika iliyo kubwa ya kwanza ya kidhehebu iliyo ya ulimwengu mzima.
sauvé
Na pale wanasema kwamba hakuna mtu anayeweza kuokolewa na hakuna mtu anaweza kupewa heri bila baraka ya huyo mtu mkubwa.
Mais ce n'est pas notre problème.
Tunajua sisi hivyo, tunajua hiyo sisi sote.
Notre problème,
Hiyo sio shida yetu. Shida yetu au swali letu ni
s'insinue jusque dans nos
kwamba wakati hiyo roho moja inaweza kuungana katika mizunguko yetu na hiyo mitumikio yetu, na inafanya watu wanaongweza kungojea tu kutarajia mafundisho au ujuzi fulani au mafundisho fulani,
leur est nié.
na hapo sasa wokovu inakataziwa kwao, inaonyesha kama vile wokovu haina maana. Na hapo sasa inakuwa ni na mafundisho tu, na pia unyakuo nao inakuwa imetoshwa.
Qu'une autre version.
Na hapo sasa wanakamata fundisho lingine. Hiyo sasa ni aina nyingine ya roho ingine, aina nyingine ya roho na roho ingine inayokuwa katika kazi ya hiyo kanisa la ukidhehebu la ulimwengu mzima. Na baada ya hiyo kuna wabinti au wasichana wengi ambao wanaweza kutazama pembeni na kusema, oh, mbona hii zote ni madhehebu zote zinazofanya mambo haya.
Moi de vous dire
Mniruhusu niweze kuwaambia hii leo, na hiyo naisema katika jina la Bwana.
Les dénominations ton problème ni le
Madhehebu si shida yako na shida yangu,
mais le même esprit se répand
lakini roho hiyo moja ambayo inayosambazwa hapa na huko kwa ajili ya kugawa, kwa ajili ya kuleta watu wa kugomboa wengine, na hapo sasa wanabomoa mwili wa Bwana au kupasua mwili wa Bwana, na ni hapo ndipo kunakuwa shida katika wakati wetu.
entraîner successeurs le corps C'est ce que frère Branham a expliqué.
Ndani hiyo ndiyo ndugu Branham aliyoeleza katika kitabu cha Mihuri, na ningelitaka tena niweze kusoma ndani mambo fulani.
J'aimerais encore deux choses. À la page 325,
Kwenye ukarasa wa 325 kunaandikwa nukuu,
le Seigneur rassemble
Bwana anakusanya wachaguliwa wake
parmi les Juifs des quatre coins du monde.
Toka pembe zote za dunia, anatosha huko wachaguliwa wake wa Wayahudi.
Il n'a rien dit
Hapa alizungumza kuhusu mihuri sita,
septième
lakini hakusema kitu chochote juu ya muhuri wa saba.
Qui es-tu donc, toi et moi,
Sasa wewe ni nani na mimi ni nani
sont alors qui peuvent
na wale wote ambao wanaotaka kusema kitu fulani kuhusu mambo haya?
Si le Seigneur dit clairement ici, aussi frère Branham
Kama Bwana anasema waziwazi hapa, na pia ndugu Branham
dit du Seigneur,
anasema kuhusu Bwana,
le septième, il n'a
lakini juu ya muhuri wa saba hakusema kitu chochote.
déjà les dernières pages du septième.
Na hiyo ni ukarasa za mwisho za muhuri wa saba.
Sommes-nous alors
Muhuri wa saba. Sasa sisi ni nani kuweza kwenda mbali
pour pouvoir aller au-delà et
ya hayo, ili tuweze kwenda mbali na kuweza kuongeza kitu fulani juu ya maneno ya Mungu?
de Dieu
Na ijapokuwa inaandikwa ya kwamba
qui retire
mtu yeyote ambaye anayepunguza au kuongeza kitu chochote, siku hiyo atatambua ya kwamba sehemu yake nayo iliweza kutoshwa, kukatwa.
Que celui qui veut prendre ce risque
Mtu ambaye anataka kupata shida kama hiyo afanye hivyo, lakini bila mimi, bila mimi.
De même que ces deux tribus
Na hivyo hivyo kama vile makabila hizo mbili zilikuwa zikiwaza na kusema ndani yazo zenyewe zikishambia ya kwamba mambo yote itaenda vizuri kwa ajili yetu, na kisha walikuwa wakitembeleana wao kwa wao.
tout qu'elles se consultaient Même chose ici
Na tuliweza kusoma hiyo kitu moja katika kitabu cha Wafalme. Mtu alikuwa akijitumainia mwenyewe au kujifariji mwenyewe.
laisser Dieu nous conseiller.
Sasa kwa nini hatupaswi kuacha Mungu atufariji?
Consulter
Kwa nini hatuwezi kuuliza Mungu?
nous a parlé d'aller en consultation.
Tunahitaji ili aweze kuwa ametuzungumzia, kisha tuweze kwenda kutembeleana sisi kwa sisi au kuweza kutembelea sisi wenyewe. Kwenye mstari wa 29, 28, mstari wa 28 ya kwamba alifanya shauri, alifanya shauri.
Consulter. Il fit faire images de taureaux au peuple.
Kwa sababu hii mfalme alifanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili za dhahabu, akawaambia watu, ninyi ni vigumu kwa ninyi kupanda kwenda Yerusalema. E wana wa Israeli, tazameni miungu yenu.
Quoi bon? Vous pouvez rester ici. Nous vous dirons tout.
Leo ni hiyo hiyo wanafanya, sema oh, mnaweza kulinda pesa yenu ya kununua mafuta, huyu kulipa pesa hii ya kwenda Jeffersonville, mnaweza kubaki hapa, tawaambia mambo yote na tutaweza kuambia yale ambayo hamutaweza kusikia huko, na tutaambia mambo hayo hapa, msiende huko.
Vous n'entendez
Sasa kwa nini kwenda tena huko? Kwa nini kuweza kujisumbua? Sasa kwa nini?
Il n'y en a pas qu'un, il y en a
Oh, mbona haiko tu mmoja, mbona kuna wawili?
image de taureau.
Lakini hiyo ilikuwa ni alama ya ng'ombe wawili. Na kisha kunasemeka ya kwamba tazama Mungu wenu ambaye aliwatosha Misri.
Exode 32, verset 4.
Kutoka 32 mstari wa 4.
Arrivé,
Mnaweza kusema hiyo haiwezi kutufikia, na hiyo ndio waliweza kuwazia.
c'est ce qu'ils ont pensé. Personne n'est plus insensé qu'un homme
Hakuna mtu aliye mjinga kama vile mtu anayeacha kwa mwenyewe kudanganywa na kupotezwa, na ijapokuwa hatambue yeye mwenyewe, lakini anawaza ya kwamba yuko kwa nafasi ya kwanza wakati Mungu alipokuwa amegawa hekima, kwamba alikuwa wa kwanza kupokea hekima, na kisha anajiwazia kwamba yeye ni mwenye akili kuliko wengine wote.
Nous devons parfois lire les Écritures plus attentivement.
Tunapaswa kusoma maandiko tena zaidi kwa makini sana, ili tuweze kutambua Mungu alifanya kitu fulani kupitia nani. Mtazame Musa. Niweza kuisema huko Zurich siku ya kwanza ya juma iliyopita.
L'Horeb est soudainement une montagne de Dieu.
Horebu iligeuka kuwa mlima wa Mungu, kwa maana Mungu alikuwa ameshuka juu ya mlima huo ili aweze kuzungumza na Musa.
Le bâton de berger
Fimbo ya uchungaji ya Musa iligeuka kwenye mkono iliyokuwa ya fimbo ya Musa ya uchungaji kwenye mkono wa Musa iligeuka hapo hapo fimbo ya Mungu, na hapo hapo Mungu alikuwa amemzungumzia na kaonekana kwake.
un bâton devint soudain
Na hapo sasa taifa la Israeli ikageuka kuwa taifa la Mungu, kwa maana Mungu alikuwa amefanya agano pamoja na Israeli yote nzima.
Bien-aimés, il en est ainsi pour vous,
Wapenzi, iko hivyo hivyo kwa ajili yenu na kwa ajili yangu,
il en est ainsi pour nous.
iko hivyo hivyo kwa ajili ya sisi sote.
Ce n'est que lorsque nous aurons
Na ni wakati tutakapokuwa tumefanya kukutanana na Bwana ya kweli, ndipo tunaweza kuhesabiwa kama vile wavulana na wasichana wa Mungu.
Nous pourrons nous présenter
Na ni hapo ndipo tunaweza kuonekana mbele yake kama vile taifa la Bwana.
des proverbes pieux, un visage
Mezali za utawa, sura ya utawa na mazungumzo au mabishano mengi juu ya ujumbe na juu ya mjumbe, hayo yote haitawahi kukuletea wema hata mtu mmoja na haitaokoa hata mtu mmoja.
Devons avoir une rencontre
Tunapaswa kuwa na kukutanana yetu binafsi pamoja na Bwana.
passée avec tout
Na ni kitu gani kiliweza kufanyika pamoja na hawa watu wote?
respect, une sainte
Heshima takatifu, woga takatifu ilikuwa imewashika, na hii hapo hapo wakatoa viatu yao, na Bwana akaambia Musa, na hapo Bwana akaambia Musa ya kwamba udongo ambayo nayosimama juu yake ni udongo takatifu.
leurs chaussures. Ainsi, il nous est dit, il a parlé de six sceaux, n'a rien dit sur le
Na hapo tunaambiwa na akazungumza kuhusu siso, lakini akazungumza kuhusu muhuri wa saba. Kwenye ukarasa wa 324 kumeandikwa ya kwamba na ni hiyo kitu moja kwa ajili ya bibi harusi wa mataifa.
Un groupe d'élus.
Wao ni kundi la wachaguliwa.
La persuader de faire de telles
Hamuwezi kuwakubalisha kufanya kitu kama hiyo, kwa maana hawaiamini.
Tout ce qui n'est pas conforme à la Bible,
Yote ambayo isiyolingana na Biblia,
les élus ne pourront le croire,
wachaguliwa hawawezi kuiamini,
car ils sont prédestinés
kwa maana walitayarishwa ili wageuke kuwa neno bibi harusi, bibi harusi wa neno.
une parole épouse de la parole, Épouse
Na neno hilo
que la parole de la promesse soit prononcée.
Neno hilo bibi harusi inangoja ili neno liweze kutangazwa, neno la ahadi, na liweze kutamkwa, na hapo sasa ingine mara moja liweze kutimilika. Na katikati ya hayo mawili tunapaswa kuacha yote katika mikono ya Mungu.
Pour
Na mniruhusu tena niweze kusoma kadogo ili niweze kuwaonyesha mambo fulani ambayo ninayowaza na ambayo nataka kusema kwa ajili ya sisi sote, ambayo itakayoweza kusikilikana
je pense auront de l'importance.
na ambayo itakayokuwa na umuhimu. Naweza kusoma kwenye ukarasa wa 330.
C'est maintenant.
Kitu gani kiweza kufanyika sasa?
Ils ont été purifiés pendant la terrible
Walisafishwa wakati wa ziki la kwanza,
purifie les vierges
wakati wa ziki hatari. Kama
et vierges
Mungu anaweza kusafisha bikira ambao waliokuwa safi, bikira ambao walioweza kuweka mafuta,
par la
kama wale waliosahau kuweka mafuta katika mataa zao, kama anaweza kuwatakasa kupitia dhiki, na hivyo hivyo atawasafisha pia hizo makabila zake, atawasafisha katika wakati wa dhiki, kwa maana dhiki itakuwa ni hukumu kwa ajili yao.
de la tribu le
Unaona, wakati alipokuwa amesafisha Israeli na mabikira wapumbavu,
après qu'il a purifié ils sortent avec des vêtements
wanatoka wakiwa na mavazi meupe.
comme c'est parfait.
Ona jinsi ni kamilifu, ona jinsi ni ya utukufu
Pour moi et pour toi, tendons à être.
kwangu na wewe, sisi tunaongoja ili tuweze kunyakuliwa.
Cela n'est peut-être pas
Hiyo akose haiwezi kuwa na umuhimu mkubwa kwa ajili ya wakati huu au kwa muda huu, lakini moyo mpendwa,
pour le moment. Je ne le souhaite pas pour moi et je ne le
sijitakie hiyo na sikutakia hiyo, lakini kama inaweza kufikia ya kwamba tunaweza kuwa moja wa wale ambao waliotambua kweli, wale ambao waliozaliwa na Mungu, wale waliobikira ambao wanaongoja kuja kwa Bwana, lakini kwa siku wa kurudi kwa Bwana,
Mais qu'au jour nous n'avons pas assez
kama hatuwezi kuwa tuko na mafuta mengi katika mataa zetu, na kama hatuwezi kwenda
nous ne partions nous ne portions, pardon, que nous ne portions pas en nous la
Na kama hatuwezi kuchukua ndani yetu nguvu inayoleta uzima, na kama kweli hatuwezi kuwa mmoja wa wale wanaweza kunyakuliwa, sasa muniruhusu niweze kuambia leo ya kwamba hiyo inaweza kuwa hatari sana.
Alors, laissez-moi vous dire aujourd'hui que cela peut être une
Ndiyo, hiyo ndio itakuwa ni kukata tumaini iliyo mbaya kwa wakati huo.
déception mais l'espérance ne s'arrête pas là.
Lakini tumaini haisimamie hapo.
Dans l'épouse,
Ni kweli hauko katika bibi harusi,
juste après,
lakini nyuma ya ziki, mbele ya kuwekwa kwa ufalme wa miaka 1000.
avant l'établissement, alors ces gens seront remis
Na hapo sasa watu wale wataweza kutayarishwa, waweza kuwekwa katika hiyo mpangilio ya kiungu.
Ne me regardez pas avec incrédulité si
Naweza niwaambia, niweze kuambia msiniangalie katika kutokuamini, lakini ninawasihi, nataka kuweza kuwasomea waziwazi katika maandiko matakatifu, na mnajua ya kwamba ndugu Branham naye aliweza kufundisha waziwazi katika Ufunuo sura 7
dans les Saintes Écritures, savez que frère Branham très clairement. Au chapitre 7, il est en fait question du verset 9.
pale kunasemeka kwenye mstari wa 9,
Mais pour le mettre en évidence, je lis les deux derniers versets.
lakini kwa kuweza kuionyesha waziwazi ninasoma tu shahiri mbili za mwisho.
Verset 16.
Mstari wa 16,
Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif, ils n'auront plus de coups de soleil, ils n'auront plus de chaleur.
hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala moto wowote.
Verset 17.
Mstari wa 17, kwa maana mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha ufalme atawachunga, naye atawaongoza hata chemuchemu za maji yenye uhai, na Mungu atapangusa machozi yoyote katika nyuso zao.
L'agneau est là au milieu du trône, les et conduira aux sources d'eau de la vie et Dieu essuiera larmes de leurs yeux. Vous pouvez lire vous-même Ésaïe 49 et 8.
Mnaweza kusoma nyinyi wenyewe Isaya 49 na Isaya 25 ya kwamba mtatambua kwamba hiyo inalingana na ufalme wa miaka 1000.
Que cela se réfère au royaume millénaire. Je voudrais encore lire comme preuve le verset.
Lakini yale ambayo nitaka kuweza kusoma tena kama vile ya kuonyesha ni mstari wa 15.
C'est pourquoi ils sont devant le trône de Dieu et le servent
Vile wako mbele ya kiti cha ufalme cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Et celui qui est assis sur le trône sera au-dessus d'eux.
Na yeye anayeketi katika kiti cha ufalme atafanya kao lake pamoja nao.
Si ce passage de l'Écriture se réfère à la période, bon, le mot n'est pas
Kama andiko hii ya Biblia inaweza kuwa inalinganishwa, hii maneno haiko kama vile ya kweli, lakini kama inaweza kulingana na wakati wa hukumu
référait le jugement aurait eu lieu et
ambayo itakayofanyika na yale ambayo pasha kufuatana na hiyo, na yale pasha kufuatana na hiyo, inaomba kusema ya kwamba pale hakitakuwa tena usiku na mchana, kama ingekuwa ni wakati wa hukumu ya mwisho.
à ce qui suivrait, alors il faut dire, il n'y aura alors plus question de jour et de nuit. Ici, c'est question de la période après le jugement final. Après le royaume de 1000 ans, le temps
Nyuma ya ufalme wa miaka 1000, nyakati zitakuwa na mwisho wake na umilele itakuwa imeanza tena.
l'éternité commencera à nouveau. Il n'y aura plus d'aujourd'hui,
Na hapo sasa haitakuwa tena leo, jana na kesho, lakini itakuwa milele yote, itakuwa milele na milele.
l'éternité. Il est encore question de jour et de nuit.
Lakini hapa ingali inasemeka kuhusu siku, mchana na usiku, inasemeka kwenda mchana na usiku.
Verset 15. C'est pourquoi ils sont devant le trône de Dieu et le servent
Mstari wa 15, vile wako mbele ya kiti cha ufalme cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
plat. Nous allons maintenant poursuivre notre lecture et j'espère que personne n'interprète cela comme un signe d'incrédulité.
Tutaweza sasa kuweza kuendelea na kusoma kwetu, na ninawaza ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kutafsiri hiyo kama vile alama ya kutokuamini.
Mais il y aura tout de même suffisamment de personnes qui ne seront pas présentes lors de l'enlèvement.
Lakini kutakuwa watu wengi ambao hawatakuwa tayari wakati wa unyakuo.
Vous ou si moi ou que
Na sasa kama ninyi au mimi, kama kuna mtu ambaye anayeweza kubaki nyuma, mtambue hata kama mimi siwezi kuwa sehemu ya harusi ya mwana kondoo, na sasa kama ninaweza kupata shida katika maziki na mateso na maumivu katika hao 144,000 ya makabila 12 ya Israeli, lakini ijapokuwa hayo yote nitabaki kuwa mwaminifu hata yoyote inaweza kufika.
sachez quand même, même si je ne noce de l'agneau, je dois maintenant subir tribulation, tribulation et la persécution avec les 144 000, les 12 tribus d'Israël, et je serai alors auprès du Seigneur.
Na hapo sasa nitakuwa karibu ya Bwana.
Et je veux dire pour nous tous,
Kwangu mimi, na nataka kusema kwa ajili ya sisi sote, hiyo inaweza kuwa kama vile faraja.
une consolation. Puis-je également faire cette remarque?
Akose naweza tena kutoa onyo hii.
J'ai hésité jusqu'à hier et jusqu'à aujourd'hui, présenter ainsi m'a expose sur la base du passage biblique d'Apocalypse 7.
Niliweza kusita mpaka jana mpaka leo Kuweza kuonyesha haya ambayo ndugu Branham anayoonyesha kuhusu andiko hii ya Biblia kwenye sura 7.
Mais cela s'intègre tout simplement à 100% dans l'ensemble du processus
Lakini hiyo inajiingiza kwa ujao 100% katika ujumla wa mwendeleo kwa kiwango hakuna hitaji tena ya kuweza kuwa na mashaka.
qu'il n'y a plus besoin d'hésiter. Je continue à lire.
Muniruhusu niendelee kusoma
Et ce, également à la page 340, en commençant par la quatrième ligne à partir du bas.
na hiyo kwenye ukarasa wa 330 kuanza kwa mstari wa 3 kuanzia chini.
Passons maintenant à Apocalypse 8, verset.
Tuanzie sasa kuhusu Ufunuo sura 8 mstari wa kwanza.
Nous devons nous rappeler
Tunapaswa kumbuka
que le septième sceau serait la fin
ya kwamba muhuri wa 7 inalingana na wakati wa mwisho au mwisho wa wakati.
temps.
Ni kweli, ni kweli.
C'est juste. Les choses écrites dans le livre des sept sceaux
Mambo yaliyoandikwa katika kitabu cha mihuri 7 ambayo iliyokuwa imeweka muhuri kuhusu, iliyokuwa imeweka muhuri shauri ya Mungu tangu mwanzo au tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia yote, mnakuwa mambo yote.
scellaient le conseil de depuis la fondation du monde implique de toutes choses. C'est la fin du monde tourmenté,
Ni mwisho wa ulimwengu ulio na mateso, ni mwisho wa dunia au ya viumbe vinavyoteswa.
de la nature tourmentée,
Itakuwa ni mwisho wa mambo yote, ni mwisho wa baragumu, ni mwisho wa vimachupa au vikombe vya ghadhabu, ni mwisho wa dunia hii.
des trompettes, fin de la colère, la fin terre. Lui-même, c'est la fin des temps.
Biblia pia inasema ya kwamba ni mwisho wa nyakati.
Il est donc question ici du septième sceau, selon Apocalypse 8, verset 1, tel qu'il est tracé ici au début de cette
Nikisema hapa inahusu muhuri wa 7 kulingana na Ufunuo 8 mstari wa kwanza, kama vile inavyoonyeshwa hapa kwa mwanzo wa maandiko haya.
Puis, nous poursuivons la lecture.
Tuendelee na kusoma Ufunuo sura 7 kuanza kwa mstari wa kwanza mpaka 7.
10, du verset 1, le temps s'écoule.
Pale wakati unamalizika na malaika anasema ya kwamba wakati hautakuwa tena ndani ya siku ambapo hii kitu kubwa kitakapofanyika.
Dit, et le temps ne se dans les jours. Grande chose se produit. À la fin du
Kwa mwisho wa muhuri wa 7,
septième sceau, le temps ex.
wakati unafika mwisho wake.
Nous devons respecter Dieu
Tunapaswa kuheshimu Mungu katika yale aliyosema,
Et si c'est une période
na kama ni wakati fulani uliopangwa, na kama kuna mambo fulani ambayo inayoingizwa ndani,
et si certaines choses y sont incluses, qui pouvons-nous être et dire, Seigneur, pourquoi as-tu
nani ambaye anayeweza kuambia Bwana kwa nini uliweza kufanya hii mambo haya hivi?
Non, nous respectons Dieu
Hapana, hakuna mtu anaweza kumwambia hivyo. Tunaheshimu Mungu katika utaratibu wake, katika hali yake, katika maneno yake, na sana
dans et tout particulièrement l'Esprit pense
sana wakati tunapokuwa tumeelewa ya kwamba anawaza yale anayosema na anasema yale anayowaza, na kwamba haiwezekani kuweza kuongeza hata kitu fulani juu ya maneno yake.
dit, il ne faut pas Hier, j'ai écouté une cassette
Jana nilisikia kanda,
et même les cheveux pourraient se dresser tête de celui qui a déjà perdu.
na pia hata nywele zingeliweza hata kusimama juu ya kichwa, ya yule ambaye imekwisha kupoteza nywele.
Il a dit littéralement
Pale ndugu alisema waziwazi na anashilinganisha na barua ya Petro, akikamata neno la nyota zinazoangaa usiku na kadhalika na kadhalika, anachanganyikisha moja na nyingine, na kisha anauliza wale wanaosikiliza,
la parole des étoiles qui brillent la nuit, ainsi de suite. Il mélange l'un avec l'autre. Demande aux auditeurs. Quand les étoiles brillent, quel est leur rôle?
nyota zinaangaka au kuwaka wakati gani na lengo yake ni nini?
Briller la nuit.
Wakajibu zinawakaka usiku, na watu wote wakasema amina.
Et tout le monde dit Amen. Puis il continue. Puis,
Na kisha tena akaendelea na kuuliza, kweli hakukuwa nyota 7 katika vizazi 7 vya kanisa?
étoiles dans les sept âges, et l'Église répond oui.
Wote wakajibu ndiyo.
Puis il dit que c'est les sept étoiles, les sept messagers accompli
Na kisha tena akasema, ni kitu gani kilichofanyika wakati nyota 7, wakati hao wajumbe 7 walipokuwa wametimiza kazi yao?
leur tâche. Il dit maintenant le soleil s'est levé.
Na kisha akasema tena ya kwamba jua ikaamka, na wote wakajibu amina.
Et tous disent Amen. Puis il demande, regardez le ciel, quand le ciel le soleil s'est levé, vous voyez une étoile?
Kisha akauliza, sasa mutazame mbingu, wakati jua inapowaka au inapochomoza, Mnaweza kuona tena nyota?
Non.
Wakasema hapana.
Nous ne voyons plus, nous ne voyons plus du tout d'étoiles.
Wote wakasema kwa sauti kubwa hapana. Wakajibu kwamba hatuwezi tena kuona tena nyota, tunaona tu jua.
Nous ne voyons plus, nous ne voyons plus que le soleil. Les gens sont enveloppés.
Na sasa watu wanafungwa au wanazingirwa, na kama unaweza kusikia, unaweza kote kuchukuliwa huko, na unaweza kukamata fimbo au upanga wa Roho, ni kusema neno la Mungu, na kuweza kuelewesha watu
Et on écoute, on aimerait être transféré là-bas. On pouvait prendre le fouet ou l'épée de l'esprit, c'est-à-dire la parole de Dieu, et faire comprendre que le Seigneur, au milieu de la nuit, le cri pourtant retentit, voici
ya kwamba Bwana katikati ya usiku sauti ikasikilikana ya kwamba tazama bwana harusi anayekuja, Mathayo 25 mstari wa 6.
je vais vous montrer d'après des sept promesses, je vous donnerai l'étoile du matin.
Na naweza kuwaonyesha kulingana na ahadi saba, nitawapa nyota ya asubuhi, ni kusema mshindi.
C'est-à-dire au vainqueur, 2, verset 28. Donc, on ne peut pas préférer des choses où tout n'est pas encore venu.
Ufunuo 2 mstari wa 28. Ni kusema hawezi kutamani mambo ambayo mambo yote haitafika kwenye mwisho wake au kufika.
On leur dit, l'âge
Na kisha sasa wanaweza kusikia, na kisha wanawaambia oh, kizazi. Watu wanasikiliza na kisha wanawaambia kwamba mjumbe ilishakapita tangu muda mrefu.
le message est on peut
Oh, tazama sasa kizazi kipya kimefika.
dire n'importe quoi aux gens qui ne sont pas dans la parole de Dieu et dans le message.
Unaweza kuambia kitu chochote unachotaka kwa watu ambao wasiosimama vizuri katika maneno ya Mungu na katika ujumbe, lakini leo wale ambao hawajaweza kufunzwa
Aujourd'hui, même ceux qui n'ont pas du tout eu de leçon pour parler anglais et puis d'autres
wanaweza leo kuzungumza Kiingereza, na wengine ambao wanaokaa pale na ambao hawawezi tena wao wenyewe wanaweza kuwa pale, wanatega makini, wanatega sikio na wanatega masikio, wanasikia mambo na wanasema mambo yote, na kila mtu anafurahi na kusikiliza.
qui ne le peuvent pas non plus. On et puis il y a des choses et il faut toujours que ce soit des sermons, des sermons n'a pas encore traduit.
Lakini inaomba siku zote iweze kuwa mahubiri ambayo ndugu Frank hajaweza kutafsiri, ya kwamba inaomba iwe mahubiri ambayo ndugu Frank hajaweza kutafsiri, au mahubiri ambayo ndugu Frank hajaweza kutafsiri.
Que cela ait l'air mystérieux. Verser un jour toute l'idéologie, régler compte
Hey, itakuwa ni kitu cha ajabu. Hiyo yote ni udanganyifu au ni ujanja, lakini siku moja wale wote watatoa ripoti kwa wale ambao wanaoweza kuongeza mipangilio yao juu ya kazi ya Mungu ndani ya siku zetu.
leur propre à leur Il y a 20, 15 ou 10 ans, il n'y avait pas de prédicateur.
Kulikuwa miaka 20 au 15 ambao hawakuwa wahubiri, lakini sasa leo wamegeuka kuwa wahubiri katika kiwango fulani.
Aujourd'hui, comme prédicateur. Ce qui l'intervalle, il ne
Wote wakuwa wahubiri leo, na yale iliyopitikana katika wakati huo hawezi hata kuiambia hata mtu fulani. Inaandikwa tena hapa ya kwamba hakukukuwa nyimbo za kimalaika, hakukuwa hata sifa, hakukuwa makusanyiko kwenye madhabahu.
fait pas de angélique, pas de la vie à l'autel. Et je voudrais maintenant insister sur
Na sasa ninataka kuweza kukazilia juu ya maneno haya.
où le septième sceau a été ouvert et révélé, rendu réel, il n'y a pas eu des anges, pas de service de
Wakati ambapo muhuri wa saba ilipofunuliwa na kufunguliwa, ilipoonyeshwa waziwazi, hakukukuwa nyimbo za malaika, hakukuwa masifa, hakukuwa makusanyiko au maibada juu ya madhabahu.
voyez ici qui est écrit, verset 1, le loup ouvrit le septième sceau, il eut
Msome sasa Ufunuo sura 8 na muweze kuona ndani kwenye mstari wa kwanza. Ufunuo 8 mstari wa kwanza.
dans le ciel qui dura environ une demi-heure.
Hata alipofungua muhuri wa saba, kulikuwa kimya mbinguni kama muda wa nusu ya saa.
Les sept anges
Mstari wa pili, nikasikia wale malaika saba wanaosimama mbele ya Mungu, nao walipewa baragumu saba.
trompettes leur furent données. Verset 3. Un autre et de l'autel avec
Mstari wa tatu, na malaika mwingine alikuja akisimama mbele ya madhabahu mwenye chungu cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha ufalme.
de l'autel avec un encensoir d'or dans la main. Et il donna beaucoup de parfum avec l'abondance des prières de tous les saints sur l'autel d'or qui est devant le
Akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha ufalme.
de Dieu. Et la fumée s'élevait Verset 7. Après cela, l'ange
Mstari wa 4, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele ya Mungu pamoja na maombi ya watakatifu toka mkono mwa malaika.
le lance sur la terre.
Mstari wa 5, na malaika akatwaa kile chungu akakijaza moto wa madhabahu, akatupa moto juu ya nchi, na kulikuwa
Des coups de tonnerre, des voix, des éclairs et un grand de terre. Verset 6. Après cela, les sept anges
sauti na ngurumo na umeme na matetemeko la tetemeko la dunia.
préparèrent à souffler
Mstari wa 6, na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari kupiga baragumu zao.
fort, merveilleux Au moment temps
Ilikuwa namna gani?
Toutes les prières des saints
Ona kitu ni ajabu. Kwa wakati ambapo wakati inapokuwa imefika mwisho wake na maombi ya watakatifu inapokuwa imekusanywa,
déversées sur l'autel devant le trône de Dieu.
ikakusanywa katika chotezo na ikamwangwa juu ya madhabahu ya Mungu, na kisha baadaye kiti cha neema ya Mungu inageuka kuwa kiti cha hukumu, na hapo kukawa umeme na sauti na sauti za ngurumo, na kisha hiyo makaa ya moto ikamwangwa juu ya dunia hii.
Il y a des Mais pas aujourd'hui.
Lakini sio leo, na wasihi,
Nous pouvons encore nous présenter.
tunaweza leo kuweza kuonekana mbele ya Bwana, na ninawaomba ninyi nyote
Je vous demande, dans ce sermon,
katika makusanyiko samani, katika mahubiri haya ambayo itakayoweza kutokea, ambayo hatujajua kichwa cha maneno yake hapa. Ndugu Branham anaita mbele ya madhabahu katika mwaka wa 1965 katika mwezi wa 11,
de venir au Seigneur
katika dakika 15 anaita watu waweze kuja mbele ya Bwana na kukubali neema.
annonce
Na kisha sasa kuna kuwa watu au ndugu wanaotangaza kwa sauti kubwa ya kwamba wakati wa neema ishaka malizika, wakati wa kufunguliwa kwa mihuri saba.
Branham offre la grâce.
Na hapo ndugu Branham anatoa, ndugu Branham anatoa, analeta neema katika mwezi wa 11 mwaka 1965 katika dakika 15 wao 20 nyuma ya mahubiri, ukarasa nyuma ya ukarasa, kama vile tuliweza kutafsiri. Ilikuwa ni nini? Ni watu ambao hawana ruhusa ya kiungu
D'autorisation de prendre la parole de Dieu
kukamata neno la Mungu katikati ya taifa.
parmi le peuple, pense être
Wanawaza ya kwamba wao ni walimu wa andiko.
qu'ils ne connaissent pas tous.
Kuna andiko au nukuu ambayo isiyoweza kujulikana kwa wote inayozungumza kuhusu wao, ni kusema yale ambayo ndugu Branham aliposema hakuna mtu aliye na haki au ruhusa
Prendre la parole de Dieu entre les mains,
ya kukamata neno la Mungu ndani ya mikono yake na kulitangaza kama hajaweza kukutanana na Bwana kama vile Musa alivyosikia sauti yake.
ne vous a encore
Hakuna mtu aliyeweza kuwasomea hiyo, sivyo? Ni kweli.
faire, il se garde
Kama wanaweza kuisoma, wanaweza kujizuiza kuhubiri au kufanya hivyo. Wako na mambo mengine yote, lakini sio hii. Tuliweza kusoma hapa waziwazi yale ambayo itakayofika ndani ya wakati.
ce qui arrivera le temps. Dieu ne nous a pas laissé dans l'ignorance.
Mungu hakutuacha katika ujinga, lakini alitufunulia neno lake na mapenzi yake.
Il nous a Et si quelqu'un pense,
Na kama kuna mtu ambaye anayewaza ya kwamba tunazungumza
laisse-toi dire, cher,
kwa sifa au kwa upande wetu sisi wenyewe, acha nikwambie moyo mpendwa, sio hivyo.
n'ai-je pas volontiers cessé depuis longtemps?
Singeliweza kutamani kuacha tangu muda mrefu kuhubiri au kuzungumza.
Pensez-vous
Munawaza ya kwamba mtu ambaye anayetambua usimamizi wake mbele ya Mungu anaweza kujisukuma au kujikaza kuweza kutimiza huduma fulani?
nous,
Yakobo hakuandika ya kwamba sisi tulio walimu tutaweza kupata hukumu iliyo kali sana, na kwamba kila
et que chacun ne se mette pas à enseigner,
mtu asiwe haraka kwa kufundisha au kuwa mwalimu.
pas à être enseignant. Chacun peut
Leo kila mtu anaweza kufundisha yote ambayo anayoweza kuingiza katika mawazo yake au katika maoni yake, lakini inaandikwa ya kwamba wote watafundishwa na Mungu.
dans son concept,
Yohana 6 mstari wa 45.
des anges,
Ni kusema pale hakukukua tena nyimbo, hakukukua tena sifa, hakukuwa tena nyimbo za malaika, hakukuwa tena sifa au makusanyiko ya juu ya madhabahu.
ciel pendant une demi-heure.
Katika Ufunuo sura 8 ya kwamba kukawa kimya karibu nusu ya saa.
L'assemblée céleste est devenue très
Kusanyiko lote la mbinguni likakuwa kimya katika nusu hiyo ya saa, wakati siri ya muhuri wa saba ilipokuwa imevunjwa ndani ya kitabu cha ukombozi.
le mystère du septième de la. Parfois, il faut aussi insister
Mara nyingi inaomba kuweza kukazia juu ya maneno haya, kwa maana watu hawaelewaki ya kwamba mambo ambayo yanayokuwa kwa wakati unaokuja iliweza kuwekwa na kuandikwa kama vile wakati iliyokuwa imepita.
C'est le cas de toute la prophétie biblique.
Hiyo ndiyo na hivyo ndivyo ilivyo katika kitabu cha unabii cha Biblia.
Par exemple, au verset il était cause de transgression et il a été brisé.
Kwa mfano katika Ufunuo sura 53 mstari wa 5 ya kwamba
Châtiment était mis sur lui pour que nous ayons la paix.
aliumizwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya salama yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Prophétie biblique présentée comme si elle avait déjà
Unabii wote wa kibiblia ilikuwa ikionyeshwa kama vile imekwisha kutimilika, kwa maana pamoja na Mungu mambo yote imekwisha kuamuriwa na ikawa haiwezi kutikisika, na kama vile alivyosema, na ni hivyo ndivyo itakavyofanyika.
dit. Se laisse abuser,
Na sasa wengi wanajiacha kudanganywa
et pense, regarde, il est écrit ici, lorsque le mystère a été
kwa ajili ya kudanganywa na wanapotezwa. Na inaandikwa hapa, wakati siri ilipokuwa imevunjwa, na hapo sasa inapaswa kuwa kama vile ilivyokuwa kwa wakati wa iliyopita.
brisé, donc il est écrit ici, l'agneau ouvrit le septième sceau.
Mnajua nini? Katika Ufunuo sura 8 inaandikwa hapa ya kwamba wakati malaika alipofungua muhuri wa saba, hapa ilikuwa imekwisha kufunguliwa au hapana?
Ou pas? Le septième sceau.
Wakati malaika
Un silence dans le ciel, probablement pendant une demi-heure. Si on prend ce
wakati mwana kondoo alipofungua muhuri wa saba, hiyo inapaswa kuwa katika hekima ya wenye haki ya wakati pamoja na ujumbe.
conclure qu'à l'époque, autrefois,
Unapaswa kutambua ya kwamba wakati Yohana alipoandika akiwa kwenye kisanga cha Patmo,
classé,
mambo ilikuwa imepangwa. Hiyo ni kweli au hapana?
la folie divine est plus sage que la sagesse
Upumbavu wa kiungu ni wenye upumbavu wa kiungu ni uko na akili sana kuliko hekima ya wanadamu.
alors de la sagesse
Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari 25, kama vile Paulo anavyoandikia Wakorintho. Tunapaswa kutambua ya kwamba hekima yetu binafsi ni upumbavu mbele ya Mungu.
Je le relis encore une fois.
Ninaisoma tena ingine mara moja.
Il faut insister sur
Inaomba kukazilia juu ya maneno haya, kwa maana mambo mengi mabaya yako nafanyika na inafanyika mahali pote.
Apocalypse 8, verset 1.
Ufunuo 8 mstari wa kwanza.
Il y eut
Hata mwana kondoo alipofungua muhuri wa saba,
un silence, verset qui une demi-heure. J'ai encore une fois,
kulikuwa kimya mbinguni katika kama muda wa nusu saa.
le verset supposé était déjà produit autrefois.
Unaweza kuwazia kose ilikuwa imefanyika tangu mbele. Kwa wakati huo mwana kondoo alikamata muhuri wa saba akaufungua, kimya ikaonekana, bila mashaka ilikuwa ni nusu ya saa.
L'agneau a pris le septième sceau, l'a ouvert, le silence s'est installé. Une demi-heure derrière nous.
Na hapo sasa inaonekana kama vile mambo iko nyuma yetu. Na nyuma ya miaka karibu 2000
Il est dit à un homme de Dieu,
kukaambiwa mtu wa Mungu mpendwa wetu ndugu Branham ya kwamba enda huko katika mlima nami nitakuzungumzia huko.
Branham, va là-bas dans la montagne, je te... Et là, il lui a été dit,
Na hapo akaambiwa ya kwamba rudi mashariki, kwa maana wakati wa kufungua mihuri umekuja.
tant on n'a pas seulement besoin de la lettre,
Kusema hatuna hitaji tu ya andiko, lakini ufunuo wa kiungu, na hiyo ufunuo itakuwa siku zote ikitembea moja kwa moja na neno la Mungu.
celle-ci les interprétations et ceux qui ont cru,
Kwa maana matafsiri
y ont cru.
yote na wale wote walioziamini, wakati matafsiri zote na wale wote wanaoziamini hawatakuwa tena, wale wanaoamini neno la Mungu watadumu milele yote.
Alors la parole de Dieu est tout existe l'éternité. Que l'église, que l'épouse sera une parole, épouse, une épouse parole.
Na ndiyo maana tunaamini ya kwamba kanisa, ya kwamba bibi harusi atakuwa bibi harusi neno.
Mais alors, comment pouvons-nous interpréter une épouse parole?
Lakini sasa namna gani tunaweza kutafsiri kama tunautaka kuweza kuwa bibi harusi neno? Haiwezekani. Mnatambua tofauti?
Celui qui est
Yule ambaye aliye bibi harusi, yule aliye bibi harusi neno hawezi kutafsiri.
une épouse parole, la remet à Dieu pour que cette parole
Atapokea neno na ataweza kujiacha kwa Mungu ili neno hilo liweze kuwekwa katika matendo na liweze kuzaa matunda yake.
en œuvre pour son effet. Maintenant, je vais vous lire quelque chose.
Na sasa nataka kuweza kuwasomea kitu kingine.
Citation. Je ne m'adonne pas à ce genre de choses à
Nukuu. Mimi sijiweke kwa mambo hayo na mambo ya kujisumbua na mambo ya kuwaziwa au ya kujiwazia.
imaginer.
Yeye kama vile neno nabii
Il trouvait dommage
aliona kwamba ni shida sana kuweza kufata na kujiunga na mambo ambayo aliweza anzishwa na akili ya wanadamu.
de s'adonner à des choses Correspond parfaitement à ce que
Na hiyo inalingana moja kwa moja na yale ambayo Petro aliyosema katika Petro wa pili sura 16.
car nous n'avons pas suivi des fables
Petro wa pili sura 1 mstari 16.
habilement conçues.
Petro wa pili sura 1 mstari 16. Kwa
Lorsque nous avons annoncé la puissance et le retour de notre ne remarquez-vous pas,
maana hatukufuata hadithi zilizotengenezwa kwa hila wakati tulipowajulisha ninyi uwezo wa kuja kwa Bwana.
c'est-à-dire avec le retour de Jésus-Christ, et comme tout le monde veut être présent au retour de Jésus,
Nafsi hizi masikini zinawaza ya kwamba wakati wanapofundisha na kupokea ufunuo hii ya kwamba wanaweza kuwa sehemu ya hiyo, lakini hapana.
rendre faire les plus mauvaises choses. Les pauvres âmes, si elles n'enregistrent, si elles n'acceptent pas cette révélation, c'est qu'elles n'ont
Kwa maana nafsi Nafsi zilizo masikini wanawaza ya kwamba kama hauwezi kupokea ufunuo hii na mafundisho haya au na ufunuo hii, hauwezi kuwa sehemu ya hiyo.
se dit
Moyo mpendwa, sisi tunataka tuweze kuamini tu maandiko na si kitu kingine.
je continue
Naendelea kusoma tena.
que je me trouve sur cette
Na hivyo hivyo kama vile ninavyokuwa kwenye madhabahu hii jioni hii, nilipokea ufunuo juu ya maneno haya
une révélation à ce sujet de trois manières.
kwa namna tatu.
Avec l'aide de Dieu, je vais vous parler
Kwa msaada wa Mungu ninataka niweze kuwazungumzia kuhusu
sujet.
mambo haya.
Les sept tonnerres entendus, il n'a pas eu le droit de les écrire.
Ngurumo saba ambazo alizosikia hakukuwa na ruhusa ya kuziandika.
Le mystère se trouve derrière les sept tonnerres.
Siri ziko nyuma ya ngurumo saba ambazo zilizokuwa zikifatana.
Pourquoi?
Kwa sababu gani?
Laissez-nous le prouver.
Tuache tuweze kuwaonyesha.
Mystère que personne ne connaît.
Ilikuwa ni siri ambayo hakuna mtu anayojua.
Il a été interdit à Jean, je
Alikataziwa, Yohana alikataziwa ili asiandike juu ya maneno haya, au pia kuweza
Dieu de mettre dans le moindre là.
kutangaza au kusema kitu fulani juu ya alama hiyo.
C'était pour que rien ne soit fait pour révéler le mystère.
Kwa sababu gani? Ili kusiwe hata kitu fulani kinachoweza kufanyika mbinguni ili au iweze kufunua siri.
Voir maintenant,
Mnaweza sasa kuiona
s'il est si grand, il doit
kama yeye ni mkubwa sana, inapaswa kuingizwa, kwa maana itafanyika,
car il va se produire. Il va se produire.
itafanyika,
Cela arrivera.
hayo yatafika, lakini hatutahubiri juu ya maneno haya.
On ne prêchera pas à ce sujet. A-t-on prêché que le soleil perdra son éclat lors de la crucifixion?
Tulishaka hubiri ya kwamba jua litapoteza mwanga wake wakati wa kusulubishwa
A-t-on prêché qu'il y aurait tremblement de terre, que les rochers
kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ilikuwa imehubiriwa
que les
ya kwamba kutakuwa tetemeko la dunia, ya kwamba miamba itapasuka, ya kwamba pazia itapasuka, na kwamba wafu watafufuka na kutembea katika mji mtakatifu.
ville sainte, fait à l'heure de Dieu, selon la volonté de Dieu,
Ilikuwa imehubiriwa kuhusu mambo hayo. Hiyo inafanyika kwa saa ya Mungu na inafanyika kulingana na mapenzi ya Mungu.
ce que Dieu a révélé, nous pouvons en parler librement.
Wapenzi, yale ambayo Mungu anaofunua tunaweza kuizungumza waziwazi, lakini tunapaswa kumwachia mambo mengine yote.
Mais nous lui laissons tout le reste. Et vous savez, je ne sais pas si cela entre dans ton plan, mais dans le plan de Dieu
Na mnajua, sijui kama hayo yanaingia katika mpango wako, lakini ndani ya mpango wa Mungu
est bien ordonné.
mambo hayo yamepangwa vizuri.
Que cela s'inscrit aussi dans votre vie.
Na naweza kusema ya kwamba hiyo pia inaingizwa mahali ya kimaajabu, ijapokuwa haiwezi hata mimi kuweza kunistahili hata vizuri vizuri.
Dans ce qui me convient personnellement. Que nous où serait alors
Muwazie kama tunaweza kuwa tuna yote,
le suspense? Où serait l'attente? Tout serait aussi pourrait l'être.
kama tunaweza ngoja mambo yote, inaweza kuwa kungojea, inaweza kuwa katika kungojea.
Non. Que le Seigneur se révèle à son peuple.
Hapana, ni kwa mwisho ndipo Bwana atakapojifunua kwa taifa lake.
Et il n'en pas moins que le meilleur est encore à venir.
Na tunajua ya kwamba mema ingali, iliyo mema ingali mbele, na kwamba itafika pale mpaka kwa mwisho, bila hata mtu aweze kuleta mabishano na kuleta magomvi na kuweza kufanya makundi mapya.
Un nouveau groupe, simplement parce que l'un dit il est comme ça et l'autre et tous deux ont tort parce qu'ils ne pas
Lakini kwa sababu tu mtu mmoja anasema oh ni hivi na mwingine hivi, na wote wawili wana makosa, kwa maana wao wenyewe hawajui hiyo, kwa maana Mungu hakuwafunulia mambo hayo.
Nous pouvons dans la parole.
Ni kusema sasa tubaki katika neno na juu ya neno.
Le Seigneur Jésus a dit,
Kwa nini Bwana Yesu alisema katika Yohana 15 ya kwamba kama mukidumu ndani ya maneno yangu na kama ninadumu ndani yenu,
si vous demeurez dans mes paroles et que je demeure pas dans l'interprétation, mais dans la parole.
na si kudumu katika matafsiri, lakini ndani ya neno.
Et je pense
Na ninawaza ya kwamba hiyo ni ya lazima sana kwa ajili yetu ili tubaki katika neno la Mungu.
Aujourd'hui, cela peut donner l'impression de pouvoir calculer
Leo hiyo inaweza kuonyesha kama unaweza kuhesabu na kuhesabu na kuweza kusema hii yote na kusema hii yote itafika, lakini saa ya Mungu inafika, wamoja watapata haya na wengine watashangazwa
tout ceci. Cela arrivera. Seront déçus, surpris. Et je veux à tout prix
au kushitushwa, kuangukiwa ghafla.
de surpris. Et je veux à tout prix
Nataka kwa kipimo chote
faire partie de ceux qui seront surpris.
ili niweze kuwa umoja wa wale ambao watakao angushitukiwa.
L'important patience et de ne pas les Écritures.
Bwana wetu
Il est dit plus loin. Maintenant,
Bwana wetu atatayarishia tena mishangao, mambo ya kushitukia mengi, lakini tuweze kuwa wavumilivu. Inaandikwa katika maandiko ya kwamba kwa hali yote hiyo yote haituhusu, lakini kama shetani angeliweza kujua hiyo, anaweza kufanya makosa au mashida mingi.
de toutes les manières, ne nous concerne pas.
Anaweza kutafsiri na kuweza kutengeneza au kuiga aina yote ya makarama, lakini hawezi kujua mambo mengine.
J'espère que vous le comprendrez.
Lakini nawaza kwamba mnaweza kuelewa mambo haya.
Rien d'écrit à ce sujet.
Hakuna kitu kilichoandikwa kuhusu maneno haya ndani ya neno.
C'est un mystère total.
Ni siri ya ujao.
Nous laissons à Dieu ce qu'il s'est réservé
Tunaachia Mungu yale aliyojiamuria na tunamshukuru kwa ajili ya yale ambayo amekwisha kufunua.
pour ce Et nous remarquons pourtant toutes ces interprétations
Na tunatambua mahali hizi tafsiri zote zinaongoza na lengo yake ni nini? Ni kusema ni za kukokota wanafunzi katika mizunguko ya watu, na Mungu hataki hiyo.
ne veut pas. Nous n'avons qu'une seule tâche,
Tuna kazi moja, na ni ile ambayo watumishi wa Mungu wote waliokuwa nayo na manabii wote waliokuwa nayo, ni kusema kukokota nia ya watu juu ya Bwana na neno lake.
tous les serviteurs est venu de Jésus-Christ.
Yohana Mbatizaji alikuja ili ashuhudie kuhusu Yesu Kristo, naye angeliweza kusema
Il pouvait dire, celui qui a l'épouse,
yeye aliye na bibi harusi ni bwana harusi, Yohana 3:29.
de l'époux,
Na ijapokuwa yeye alikuwa bwana, yeye alikuwa rafiki ya bwana harusi, naye alikuwa akisikia sauti ya bibi harusi. Paulo na watu wote wa Mungu walifanya hiyo kitu moja ndani ya wakati wao.
ils ont attiré l'attention de
Walikokota nia ya bibi harusi ya wachaguliwa juu ya bwana harusi, juu ya yule ambaye aliyekuwa amewachagua.
Voici l'agneau de Dieu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu anayetoa dhambi za ulimwengu, Yohana 1:29.
1:29. Que frère Branham
Na ni hiyo ndiyo ndugu Branham aliyotaka kufanya, naye hakufanya
de nous renvoyer,
kitu kingine ila
ramener à Jésus-Christ
aweze kutuleta kwa Yesu Kristo, aweze kutuleta juu ya ufunuo wote wa Yesu Kristo na juu ya neno lake.
Heureux l'homme
Heri mtu ambaye anayeelewa ya kwamba ni laana kuweza kwenda mbali na yale ambayo iliyoandikwa katika neno na kuweza kuandika kitu chochote juu ya ushuhuda ambayo iliweza kumalizika ya maandiko matakatifu.
malédiction de là de ce qui est écrit Les deux tribus, comme nous l'avons lu,
Makabila mawili kama vile tulivyosoma, Dani na Efraimu
retirés du peuple d'Israël
walitoshwa katika taifa la Israeli.
lors de l'exode,
Wakati wa kutoka walikuwa pale, wakati wa kuingia katika Ufunuo sura 7 hawako tena.
lors de l'entrée, Bien-aimés, lorsque le peuple d'Israël,
Wapenzi, wakati taifa la Israeli lilipotoka Misri, watu wengi ambao hawakukuwa sehemu ya hao walitoka wakaenda pamoja nao na wakaleta shida ndani ya safari.
beaucoup de gens qui n'en faisaient pas, ils ont constitué le pendant le voyage. Si vous lisez les livres,
Lakini kama munasoma kitabu cha Nehemia na cha Ezra,
vous découvrirez fondamental
mutatambua ukweli halisi ni kwamba yale yaliyofanyika wakati waliporudi kutoka utumwa wa Babiloni.
Mnajua ya kwamba hapo pia na hapo kulikuwa mchango iliyoweza kurudi, na hapo hapo walikamata maandiko wakayasoma na wakaambia watu yale inayofuata.
Et soudain, les Écritures, ce qui suit. Car des gens qui n'appartenaient pas au
Kwa maana watu ambao hawakukuwa sehemu ya taifa la Mungu walikuja pamoja nao, na kisha sasa wangelipaswa kuonyesha kitambulisho cha kuzaliwa kwao, na yule ambaye hangeliweza kufanya kuonyesha kitambulisho chake hangeliweza kukula katika yale iliyo takatifu. Hapa katika Nehemia 7 mstari wa 64.
bien chercher un certificat de naissance
Hawa walitafuta kitabu chao katikati yao waliohesabiwa kwa vizazi, lakini
du sacerdoce et
hawakuonekana, lakini hakikuonekana samani, lakini hakikuonekana, kitabu hakikuonekana. Kwa hivi walihesabiwa kuwa si safi, wakaondolewa katika ukuhani. Mstari wa 65.
17
Na huu Tirshaka akawaambia wasile vya vitu vitakatifu sana hata
l'oracle, l'oracle,
atakaposimama kuhani mwenye Urimu na
ceux qui pouvaient prouver qu'ils faisaient partie du peuple de Dieu,
Tumimu. Ilikuwa ni nini? Wale ambao walio sehemu ya taifa la Mungu wangepaswa kula kwa yale iliyo matakatifu.
d'une des prophéties les plus puissantes
Hapa ilikuwa ni matamshi au ushuhuda iliyo ya muhimu katika maandiko matakatifu.
de l'Écriture sainte. Appel et sorti de Babylone soit revenu
Ilikuwa nalomba ili wengi waweze kujibu mwito wa mwisho na kuweza kurudi toka utumwa wa Babiloni.
de nouveau,
Lakini sasa inaomba sana tuweze kuonyesha ya kwamba tulizaliwa upya kupitia mbegu iliyo hai ya neno la Mungu isiyoharibika, na tuweze kuishi na turudi na tuweze kuipokea, na hiyo mbegu ya kiungu ni neno la Mungu.
rien d'autre. Oh, puisse Dieu
Na hiyo ndio mambo yote yanamalizika. O Mungu, acha aweze kuifunua kwetu na kuiweza kuiingiza katika mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu.
figurer dans notre
Yule aliyezaliwa kweli kweli na Mungu,
réellement la semence de Dieu demeure
mbegu ya Mungu inadumu ndani yake, naye hawezi kutenda dhambi.
3, 9.
Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 9. Nikusema hawezi kwenda pembeni ya neno la Mungu au kuishakia na kisha aweze kuchukua neno la Mungu ndani yake.
Porter la parole de Dieu en lui.
Haiwezekani. Hawezi kushakia neno la Mungu na kupita pembeni na useme kwamba unachukua neno la Mungu ndani yako. Haiwezekani. Mungu ana mabaki au sehemu, na sisi sasa tumeitwa na tunakusanyika sisi sote mbele ya uso wake.
Rassemblés en ne doit se décourager,
Hakuna mtu ambaye anayepashwa kukata tumaini, hakuna mtu ambaye anayetupa tumaini, lakini kila mtu anapaswa kusema ya kwamba Bwana, nilisikia mwito wako, nilielewa ya kwamba ninapaswa kutoka Babiloni, na tazama sasa mimi nimekuja,
peut dire, j'ai entendu mais en moi ta semence,
weka ndani yangu mbegu yako, mbegu yako neno safi, na uje na Roho wako juu ya mbegu hii ya kiungu ambayo niliyopokea ndani ya moyo wangu, na uumbe ndani yangu uzima mpya, uzima mpya ya kiungu
semence par vient avec ton esprit une nouvelle vie, née de nouveau,
iliyozaliwa upya kwa ajili ya tumaini iliyo hai.
À ce moment-là, toutes les
Kwa wakati huo sasa, matafsiri yote itakuwa na mwisho wake, itakoma, na tutajiweka mbele ya Mungu na mbele ya neno lake peke yake.
nous nous plaçons celui qui est lui
Yule ambaye aliye mchanganyiko yeye mwenyewe wa kiroho atakubali na kupokea yote iliyo mchanganyiko.
si
Iko kama vile
c'est comme si cela était taillé sur mesure pour ces personnes-là
ilitayarishwa, ilipangwa kwa watu hao ambao waliweza kutayarishwa mambo hayo.
parole est comme
Lakini mtu aliyezaliwa na Mungu iko kama vile neno na roho iliweza kutayarishwa na kutengenezwa kwa kipimo kwa ajili yake.
pour lui et remerciement, gloire.
Sifa, shukurani, utukufu na heshima iwe kwa Mungu wetu. Haleluya.
Oh, je me réjouis car Dieu
Oh, ninafurahi kwa maana Mungu anakuwa macho juu ya neno lake na juu ya taifa lake, na kupitia neno kutahiri kwa nguvu kunatendeka.
et par la parole puissante est le prépuce De nos cœurs est enlevée.
Ngozi ya kutahiriwa ya mioyo yetu inatoshwa na neno la Bwana linaweza kuingia.
Entrez. Consulte pas
Usijichunguze au kujiuliza au kujipatia mashauri wewe mwenyewe, kama vile tuliweza kusoma katika habari ya Wafalme wa Kwanza sura 12, kama vile mfalme alivyofanya.
dans deux
Hata Mungu mwenyewe aweze kushauria, hata Mungu mwenyewe aweze kushauriwa, aweze kushauria.
verset 18.
Bwana mwenyewe awe mshauri wetu, kama vile inaandikwa katika Ufunuo sura 3 mstari wa 18.
Oh,
Aweze kuwa mshauri wetu wa kiungu na tuweze kukubali hiyo ushauri. Atuone ndani ya kila mtu wetu au katikati ya kila mtu aliye katikati yetu, hitaji yetu ndio kupanda ndani mwetu. Oh Bwana, nifanye niweze kuamini tu kulingana na mapenzi yako, nisiweze kuamini kulingana na akili yangu ya kimutu, niweze kunifanya niweze kupokea ndani yangu na kuweza kuishisha ndani ya moyo wangu, niweze kuniruhusu hii hali iliweze kutayarishwa katika wakati huu.
dans mon cœur, destiné à ton peuple.
Si hatari kuweza kuhitaji
Loué soit son nom merveilleux et saint.
jina lake la ajabu na takatifu liweze kusifiwa.
Amen.
Amina.